Karibu Tuzo Online.
Umekaa kwenye viti kule, au sio?
Kwa shughuli ya Baleke, huyu atakuwa kwenye nafasi gani?
Naomba turudi nyuma tuungane nao. Turudi nyuma tuungane nao, tukae kwenye viti na vingine kulia, vingine mkono wa kushoto pale, yani mbele yangu.
Maana tunaangalia pale wao kikosi chao zile beki zitakuwa vipi. Kwa hiyo tutazisumbua sana zile beki kuhakikisha kwamba wajue kwamba hichi walichokifanya ni sio.
Na wengine pia ambao watakosa viti, najua tuko wengi sana, tasimama kwa pembeni kidogo, alafu tuweze kuendelea.
Nikikwambia kuwa wamefulia, umeona wameshindwa kumlipa Mayele, lakini wanashindwa kulipa mikataba ya wachezaji wao.
Mambo ni mazuri kweli kweli. DJ wangu, wapeleke wanangu, wapeleke, wapeleke.
Leo hii wana Yanga yoyote ukimwambia bwana beki la chani unalihitaji, atakwambia hawalihitaji. Je, wamempa thank you? Lakini ukikaa Bigirimana hadi leo bado yuko kambini kule anadai hela zake. Wanatakiwa wampe milioni 700, walitaka kumpa robo kakataa. Kwa hiyo yupo anasubiria hela yake. Jinsi gani wenzetu walivyokuwa na hali ngumu, tunamuomba Mungu kidogo kwenye hiyo tamasha lao waliosema kwamba kiingilio ya VIP B 40,000 ambayo haijawahi kutokea, naamini kwamba wanawachangisha mashabiki wao kupitisha kikapu pasipo mashabiki kujijua. Kwa hiyo wanachanga pasipo kujijua. Unafikiria je, mechi ya kimataifa wanaweza kuwaambia VIP B kiingilio 40,000? Unaona, hapana. Kwa hiyo haya ndo mambo yao, waache wakope sasa hivi, wakipata hela kwenye kiingilio watalipa madeni ya watu. Tuisila Kisinda alikuja hapa ambapo ameisha, umeona. Kwa hiyo tulikaa tuliangalia, Jen Makusu Mundere aliondoka tena na yeye huko, Fabrice Luamba aliondoka huko, tumemrudisha sisi.
Yes, okay, asante. Tunaomba wale ambao mmesimama huku nje, hii ni yetu au sio?
Sasa hivi baada ya kwisha ndo unamuona kwamba Kasengo Kazadi ndo amekuja hapa.
Tunaomba muingie ndani sasa. Si mnajua hii huenda hakutaka kulazimishana wala kubembelezana.
Hicho ni kikosi cha AS Vita ambayo timu ilikuwa bora, umeona.
Ni utaratibu tu jamani.
Kwa hiyo ina maana Simba jinsi gani ambayo tunaweza kuchukua wachezaji wazuri.
Sasa nawaelekeza utaratibu ni kuingia ndani huku, au sio wanangu? Asanteni sana.
Kwa hiyo tumemchukua yule, tunaamini atakuja kutusaidia kwa sababu naamini ni kiraka.
Wale ambao mko pembeni kule pia naomba muingie ndani, muingie pale pale hivi katikati pale, tukae wote, au vipi?
Winga yumo, namba 10 anacheza, namba 11 winga midfield, lakini namba 6 na namba 8 pia anacheza.
Yes, wale ambao wako kwenye parking pia sisi tunaenda kwanza rasmi sasa hivi.
Na Simba ndo tunahitaji hiyo. Kama unamwangalia Erasto Nyoni enzi yake ulikuwa unamuona fullback ya kulia, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, 6, 8, zote alikuwa anacheza.
Naomba niwakaribishe sana wale ambao bado wako nje sasa hivi, sasa tuweze kuingia ndani. Wengine walikuwa wanamalizia vitu fulani pale, niingie katikati pale, bado kuna viti tunakaa.
Kwa hiyo tumempata mchezaji wa aina hii. Kwa Simba kupata wachezaji wazuri wa aina hiyo ni kitu kizuri.
Yes, bado kuna nafasi za kukaa hapo katikati, kuna nafasi za kusimama pale kwenye carpet.
Kwa hiyo tuna imani kwamba viongozi wametutendea haki na kuhakikisha kwamba walichotuahidi kwamba mwaka huu watafanya usajili mzuri, huu ndio usajili ambayo tuliokuwa tunautaka wana Simba.
So watu wote tunaomba tusogee pale tuweze kujumuika kwa pamoja. Wale pia ambao wako pembezoni mwa jukwaa, tunaomba msogee kwa mbele, mlitazame
Viongozi wetu hawana baya juu ya hili.
MZARAMO, kwa usajili huu unaona kikosi chenu kitafanya vizuri kwenye michuano kuanzia Super League na klabu bingwa?
jukwaa ili kusudi tuweze kuwa pamoja, au sio? Asanteni sana. Naomba msogee mbele sasa, wale ambao mko pembeni pale.
Itokee vibaya sana, itokee baya kabisa,
Asanteni kwa kunielewa.
Sasa wao pia
Sasa mje
70%
umeona walivyosajili wao, lakini umeona
katikati hapa, hapa hapo katikati ili tuweze kutazama hapo meza
waliosajili nani?
wenzenu, ndugu zenu
kuu, ili kusudi akabidhi wetu kutoka Simba na NMB waweze kutupa yale mazuri ambayo wameandaa leo kwa ajili yetu, tuweze kutembea kifua kwa ajili
Wenzetu hawajafanya usajili. Nikwambie tu kweli, nisiwe mnafiki. Wenzetu hawakufanya usajili. Huwezi kuwa sisi tunasajili shoti gani, wewe unasajili gobole. Hiyo inakuwa vituko.
Gobole nani?
ya kupambana kuchukua ubingwa ambao tutakuwa tumeutaka kuchukua, kwa sababu tunaamini sisi ni mabingwa wa muda wote.
Gobole yani ni mchezaji ambayo mkongwe, kashaisha muda wake na kuhakikisha sasa ndo anakuja kula pensheni yenu pensheni yake kwenu. Yani
Nyewe wanasema
Karibuni, karibuni sana. Yes, wale ambao mko pembeni, asante.
atumikie huku
Yes, DJ wangu, naomba nyimbo moja and then tuweze kuendelea.
kwa jambo kubwa kabisa, kwa mafanikio makubwa. Alafu mwisho kabisa huku kwenye mafanikio wameona huyu basi, alafu akaenda huku. Hiyo sawa sawa na umesajili gobole. Na hata sisi tuliwahi nyuma huko enzi ya mambo magumu, tuliwahi wakati wenzetu wanasajili sajili, sisi tulikuja tukamsajili nani huyu namba 10 yule alokuwa nani anaitwa tulimleta namba 10 Kisiga.
Wana Simba.
Sasa watu wakasema tumesajili gobole. Sasa huyu sasa wao ndo sasa hivi wanasajili gobole, lakini sisi tunafanya na usajili wao wote. Labda niwaambie tu kama hamjui. Unajua sasa hivi fuba kwao kidogo limekata. Ubingwa wao waliochukua, wamechukua ubingwa kwa kutumia gharama kubwa sana sana. Kwa hiyo sasa hivi waliokuwa mfuko umekata. Ndio maana unaona wanasemaga wanavunja mkataba, lakini sasa hivi hawavunji tena mkataba. Wanachokifanya wanaenda kuokoteza alomaliza muda wake na kuhakikisha kwamba wanamsajili aje kuwasaidia. Sasa hii huwa unakosea, lakini unaona Simba tunakwenda tunavunja mikataba, tunachukua wachezaji wa nguvu. Ina maana waje pale kuleta changamoto. Tuliwaambia Simba haikuwa mbaya, ndio maana alicheza klabu bingwa robo fainali na kwa mafanikio makubwa, kwa sababu hata kwenye kutoka ilikuwa ni hatua tu ya kurusha shilingi. Maana mchezo wa penati ni mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo tulikuwa na kikosi kizuri, lakini hatukuwa na kikosi kilichokuwa kipana.
Inakuwa raha sana, au sio?
Robertinho alikuwa anapata tabu wakati yupo pale amekaa anataka kufanya sabu dakika ya 65 70, mashabiki wanalalamika, akiangalia wa kumfanyia sabu hakuna.
Akiangalia huyu hawezi kunipa hiki, huyu hivi. Kwa hiyo kilichofanya viongozi sasa walichokifanya kupavunja pale kwenye hesabu, kupavunja pale kwenye hesabu, umeona, na kupavunja pale kwenye kikosi cha kwanza ambayo aliokuwa analeta matatizo mara kwa mara mpaka klabu inashindwa kupata matokeo. Basi na kuleta wachezaji wazuri ambayo wanaenda kuivunja kile kikosi, kila mtu apambane sasa aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, lakini wao wamekuwa bora. Kwanza wamefika kwenye finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wameendelea kusajili na jana umeona wamevunja kule mtu kutoka kule ASEC Mimosas. Wewe ukisema kwamba wamechukua magobole ni nani? Unamaanisha nini sasa kwa MZARAMO?
Unajua labda nikwambie chuma walioshusha wameanza na Nixon Kibambage.
Wameshusha vyuma. Kibabage.
Sasa unajiuliza we mwenyewe kweli kweli walikuwa na uhaba wa fullback ya kushoto?
Dogo dogo.
Unajiuliza. Kuna Kibwana Somali, lakini kuna Lomalisa wanasema wenyewe mwaga maji. Sawa? Sasa Kibambage anaweza kwenye hiyo nafasi, ni mchezaji wa kikosi cha kwanza au cha pili. Umeona? Lakini wamekuja wamemchukua Jonas Mkude.
Jonas Mkude ambaye nyinyi hamjamtumia sana hapo mwishoni.
Jonas Mkude kwetu sisi sio tu Jonas tumemtumia sana, kafanya makubwa sana kwenye Simba.
Mwishoni hapa alikuwa hampi nafasi sana.
Alikuwa anapata nafasi, akipewa anakuwa anacheza kawaida tu. Sasa ukiangalia unajua kabisa kwamba hili jua lishazama. Kama jua lishazama, basi inatakiwa uinue mpunga wako upeleke kwingine, we utafute watu wa mpira. Sasa wewe nikikwambia hiyo, ametoka Jonas Mkude anaingia Fabrice Luamba Ngoma, uone hiyo ni hatari sana.
Wanasema yule ni majeruhi.
Hayo maneno yao.
Ana fitness nzuri, alikuwa mzuri kule Raja.
Sisi hawa jamaa hatujawahi kuwashangaa kwenye kusemea mabaya kwetu. Clatous Chota Chama wamesema kwamba wanamsajili Clatous hadi kipindi hiki hawajaanza.
Kipindi kile Sasa hivi
Kila tunapofika kwenye dirisha dogo, kwenye usajili, basi ni lazima watakwambia Chama wao. Mwisho wa siku wao wanakuwa wao jina, lakini mchezaji anachezea klabu ya Simba. Miquissone watakwambia wetu, na jezi wanatengeneza, wanakwambia wetu, lakini inakuwa wao wanaishia na ulimi wao walichotamka, lakini mchezaji anacheza klabu ya Simba.
wakamvalisha
Umeona? Kwa hiyo zimekuwa hapa baada ya kushindwa kusajili wachezaji wazuri, propaganda imekuwa nyingi, mara Mo kasusa, mara Chama tunamchukua, mara nini, lakini ukiangalia Mayele hawako nayo. Sasa sisi tunawaambia bwana, tunayotaka kufanya makubwa basi wajipange, wanaweza wakamkuta yuko ng'ambo ya pili, watalia na kusaga meno, hawataeleweka.
nani?
Ngogwe ninawaambia,
Ngogwe,
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana.
Ngogwe nani sasa MZARAMO?
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana. Kwa hiyo hao wenzetu wa Ngogwe basi kama wamemshindwa basi inaweza wakawaja kulia na jirani, lakini unaangalia kabisa kile kikosi cha wewe unaosema bora wanaboresha, hawaboreshi.
Yes.
Kile kikosi kinaharibikiwa. Leo hii unamuona Djuma Shabani yupo hati hati, lakini unaangalia thank you hakuna, lakini hiyo thank you wanampaje mpaka umalizane nao?
Shabani. Bado hatujaona, thank you. Hatujaona. Ya kimya kimya.
Na hao kawaida yao kuachana na mchezaji lazima wapelekane huko kwenye vyombo vya juu huko, alafu wanapata tabu. Hiyo ndo sifa kuu walionayo, tofauti na sisi viongozi wetu. Ukimwona mtu anaachiwa basi katulia, ukimwona anaongea basi maneno kama maneno ya Okwa. Okwa alipambishwa maneno, mwisho wa siku akaja kuomba radhi wakati watu walishamuona mjinga. Maana alifikia hatua kusema viongozi wanapanga listi. Wana Simba tulifurahi kama viongozi wanapanga listi, basi tulikuwa tunafanikiwa, tunacheza robo finali. Tunawaomba viongozi kama wanapanga listi waendelee, kwa sababu tulikuwa tunafanikiwa. Lakini ukimwangalia mtu anayejua mpira yoyote, kikosi cha Simba hiki kumpanga Okwa, hiyo watu watakupiga.
Sema kwenye
Okwa kama alishindwa kucheza Simba alipelekwa EF, hajapangwa, alikuwa anakaa nje tu na avai jezi basi.
alikuwa anakaa.
Kwa hiyo ina maana kwenye Okwa sie tulibugi, tumempa mkono wa kwaheri. Sasa yeye sijui alitakiwa kusema tuendelee naye.
Wamsajili beki. Ona beki ile mbavu kunesa mbavu kudunda ile.
Yule beki ambayo alokuwa nyuma ya winga fundi Sako anabinuka tikitaka, yeye kakaa anashangaa, anamwangalia huyu mchezaji wa aina gani, nimemuona bwana. Kwa hiyo kama beki yenyewe yule wa kuzubaa, basi hii itakuwa pigo kubwa kwao. Lakini pia wamesajili beki mwingine, uniambii wewe umemuona huyo tu, kuna mwingine pale anaitwa Gift nani? Gift Fred.
Gift Fred.
Nimeangalia klipu zake nyingi sana. Gift Fred ni mchezaji ambaye anajifunga mara kwa mara kwenye magoli ya vichwa, na klipu zipo mnazo nyinyi. Mkiangalia anapiga kichwa imeingia golini, haya anashika kichwa, anaomba radhi. Lakini pia ni beki Ambaye kama unampiga chenga basi ye kucheza na we kwenye nguo yako au kukwatua ni kawaida. Ametoa penati nyingi sana kwenye klabu, ndio maana akawa kupata timu, kwa sababu watu wakishaona kwamba huu uwezo umekwisha. Kwa hiyo sasa naangalia kwa shughuli ya Chama, kwa shughuli ya